Wapenzi watazamaji wa channel ya MC Kinyange, nipende kuwakaribisha tena sehemu ya pili ya sifa za MC mzuri. Tuliona sehemu ya kwanza sifa kuu tano. Leo tena nakuja na sifa zingine tano za MC mzuri. Sifa ya sita, MC mzuri ni yule mwenye kauli nzuri anapokuwa ukumbini, kwa wageni waalikwa, kwa familia na kwa maharusi. Kauli zitakusaidia sana wewe MC kuweza kupata mvuto kwa wageni waalikwa. Unapaswa kuwa na kauli nzuri kwa wageni waalikwa, unapaswa kuwa na kauli nzuri kwa maharusi, unapaswa kuwa na kauli nzuri kwa watu wote unaohudumia. Ukiwa na kauli nzuri, kauli hizo zitakusaidia sana wewe kuifanya kazi yako nzuri na utapendwa na watu. Lakini sifa ya saba ya MC ni yule ambaye ana muonekano mzuri, tabia njema. Huyu ni yule ambaye anaonekana kuwa na muonekano mzuri wa mavazi, anavaa vizuri hata akiwa nje ya ukumbi. MC lazima awe na muonekano mzuri hata akiwa nje ya ukumbi, hata nje ya event anapaswa kuwa na muonekano mzuri. Muonekano mzuri huo nina maana ya muonekano wa mavazi, hata namna ambavyo unavyoziweka nywele zako. Unakuta wengine wameshevu nywele, wameziviringisha, unakuta haziko vizuri hata safishwi. Lakini ukiwa MC mwenye muonekano mzuri, mwenye tabia njema, ambaye siye mwizi, ambaye siye mwenye tabia za ajabu ajabu, utapendwa. Lakini sifa nyingine ya MC, sifa ya nane ya MC, awe anayejua kushika mic, ambapo hiyo mic itamsaidia yeye kutoa sauti ambayo inasikilizika vizuri kwa wageni waalikwa. Mtu anayejua kushika mic vizuri, mic anayejua kutumia mic vizuri, ujue namna ya kutumia mic, ujue namna ya kushika mic, ujue namna ya kutoa sauti ambayo inasikilizika. Yaani tunasema sifa ya kushika mic na kutoa sauti inayosikilizika kwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Hiyo itakusaidia sana. Sifa ya tisa ya MC, awe mtu asiyekunywa pombe wakati wa shughuli. Awe mtu asiyekunywa pombe wakati wa shughuli. Madhara ya kunywa pombe wakati unaongoza shughuli ya sherehe au ya watu ni nini? Unaweza kufika mahali ukaanza vizuri, lakini katikati, kwa sababu utakuwa umekunywa pombe, umelewa, inaweza kukutoa kwenye mstari. Baada ya kufanya matukio mazuri ukaishia una hang, ukapata hasira au unazungumza vitu ambavyo havieleweki ndani ya ukumbi. Kwa hiyo ushauri wangu, ukitaka kuwa MC mzuri, hebu epuka kunywa pombe wakati wa shughuli. Ukimaliza kufanya shughuli yako, unaruhusiwa kwenda kunywa pombe ukaburudike, safi, itakusaidia sana, utakuwa MC mzuri kweli kweli. Sifa ya 10 na ya mwisho ya MC mzuri. MC mzuri anapaswa asiwe na hasira. Unapaswa asiwe na hasira kwa sababu katika shughuli hizi zina changamoto. Unaweza kukutana na changamoto ya wageni waalikwa nyingi, changamoto za familia, changamoto za maharusi. Kwa hiyo unapaswa usiwe na hasira unapoambiwa jambo, inabidi uwe mpole, uwe calm, ujue shughuli unayoifanya, uwe na uwezo nayo, kwa sababu ukiwa na hasira utatoka kwenye mstari wa kufanya sherehe yako, utaifanya sherehe kuwa mbaya, utaifanya kuwa sherehe isiyokuwa na mvuto. Kwa hiyo epuka sana unapokuwa na shughuli, hata ikitokea jambo ambalo linaweza kukasirisha, epuka sana kukasirika, usipandwe na hasira, bali uwe pole. Asante sana na kushukuru sana kunisikiliza. Endelea kufuatilia vipindi vingine vijavyo, maana baada ya kipindi hiki nitakuja na changamoto wanazokutana nazo ma MC wanapokuwa ukumbini. Asante.